Ibilisi ni adui aliyeshindwa. Alishindwa mbinguni, akashindwa duniani katika msalaba wa Kalvari. Sasa siri hii ni siri ambayo hataki huijue, na ukiifahamu utaitumia kumshinda. Sasa wewe kama mtoto wa Mungu, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikwambie jambo hili. Jambo ni hili ya kwamba Shetani siku zote haji kwako akiongea kama kiumbe aliyeshindwa. Ni kweli kashindwa, lakini atakapokuja kwako kwa njia ya majini, kwa njia ya wachawi, kwa njia ya mizimu, kwa njia ya wezi, kwa njia, anakuja kwa kishindo, kwa vitisho, kana kwamba ni shujaa moja kubwa, Goliati la kutisha. Utakapoogopa na kuhofu na kuacha kumwona Mungu na ukuu wake na uwezo wake na mamlaka yake na uumbaji wake, kosa hilo unakuwa umempa mwanya na nafasi, na atakachokifanya atakushinda. Jambo ambalo shetani hataki ufahamu ni kwamba anapokuja kwako ni kiumbe aliyeshindwa, hana lolote, lakini atakuja kwa mikwara kana kwamba ni dude kubwa la kutisha. Ukiogopa umeenda na maji. Nasema mtumishi, unatoa wapi haya maneno? Fungua kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro 5 na mstari wa 8. Kuna mambo hapo mazuri ambayo Mungu anataka akwambie. Anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Anasema mshtaki wenu ni kama simba, sio simba kimsingi, ni kama simba. Ukitishwa na picha ya simba, haimaanishi picha ya simba ni simba. Au ngurumaye, anakuja na unguruma, nitakuua, nitakumaliza. Dunia hii imeshashindwa, haiwezekani kumcha Mungu. Kuwa na kiasi na kukesha, ila akilini mwako tambua mshtaki wako ni kama simba, hana lolote ila ni kama simba, sio simba, kama simba au ngurumaye, akitafuta akumeze. Lakini kiukweli ukiwa kwa Yesu ni adui aliyeshindwa na hana nguvu ya kukumeza, hata kukulamba hawezi. Basi nataka nikutie nguvu tu ya kwamba, nikutie moyo na nikutie nguvu katika neno la Bwana la leo ya kwamba shetani hataki ujue kwamba anapokuja kwako anakuja kwa mikwara kama vile anataka kumeza simba, lakini kimsingi unaye simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, jemedari wa majeshi ya mbinguni, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, yeye aliyekufa ili wewe usife, yeye aliyekufa ili mambo yako yasife, yeye aliyekufa ili kila kilichokufa kisimame, yeye ambaye hivi karibuni anakuja kwa kishindo kikubwa cha malaika apate kukuokoa wewe pamoja na wote ambao wanamtumaini. Kwa usife moyo, kaza buti, endelea kuwa na Yesu. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia na kukuokoa kwa jina la Yesu. Amen.